Hii ni K News habari. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Tanzania limemaliza kusikiliza pande zote mbili za kesi iliyofunguliwa kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na kutangaza kutoa hukumu ya kesi hiyo tarehe 7 Agosti mwaka huu. Kesi ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ilianza kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya tangu Julai 20 mwaka huu imekamilika kusikilizwa na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu na kupangwa tarehe 7 ya mwezi wa 8 2023 kwa ajili ya kutolewa hukumu. Kesi hiyo imekamilika baada ya mawakili wanne wa walalamikaji ambao ni wakili msomi mwandamizi Mpale Mpoki, wakili msomi Boniface Mwabukusi, Philip Mwakilima na Livino Ngalamitumba kumaliza kufanya majumuisho yao. Katika majumuisho hayo, mawakili hao wametumia sheria mbalimbali, katiba, mikataba ya kimataifa na baadhi ya kesi za aina hiyo ambayo zimewahi kuamuliwa kuishawishi mahakama kubadilisha mkataba huo. Kesi hiyo ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ilifunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya na wananchi wanne ambao ni Boniface Lusako, Frank Nyalusi, Emmanuel Chengula na Rafael Ngonde. Baada ya mawakili hao kumaliza majumuisho hayo, mwenyekiti wa jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo, Mheshimiwa Jaji Dastan Ndunguru, amewashukuru mawakili na wananchi waliojitokeza mahakamani hapo kwa kusikiliza kesi hiyo kwa nidhamu kubwa aliyoionyesha katika kipindi chote cha uendeshaji wa shauri hilo. Jaji Dastan Ndunguru akaihamishia kesi hiyo mpaka Agosti 7 mwaka huu, siku ambayo kesi hiyo itatolewa hukumu. Nje ya mahakama, mawakili wa upande wa walalamikaji wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza cha msingi tunashukuru kama tulivyo wote mlivyoona jambo hili ambalo lilikuwa ni jambo lenye changamoto kama wengi tunavyoita kwamba mkataba huu ni mkataba wenye mauzauza ambao kila mmoja anajaribu kuzungumza kwa namna yake. Wateja wetu walitu approach na tukakubaliana kwamba tuna sababu ya kuja kuna hoja za kuja mahakamani ambayo ni moja ya hatua ya uwajibikaji na ni hatua ya kikatiba, ili tuwape fursa majaji wetu ambao kisheria na kikatiba hawapandi kwenye majukwaa yetu ya kisiasa wala hawako bungeni wala hawako vijiweni kutoa maelezo, kwamba tuje hapa pande zote, kila mtu aweke mawasilisho yake ili wao waweze kutupa mwongozo au maamuzi ya mahakama kwamba ni nini msimamo wa kisheria au mtizamo wa mahakama kuhusiana na nyaraka hiyo ambayo mara ya kwanza huko mitaani tulikuwa tunaambiwa ni makubaliano, lakini katika mawasilisho yaliyowasilishwa hata na wenzetu wote mmesikia wamesema ni mkataba. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunapokuja mahakamani ni hekalu la haki, ni sehemu tunapotarajia kwamba tubishane kwa hoja, tubishane kwa vifungu, na ni utaratibu wa kistaarabu tuliojiwekea kama watu timamu ambao ni civilized. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wakiwabeza wateja wetu na wakitubeza, kwa sisi kuja mahakamani ni kwa sababu ni watu primitive ambao wako karne zilizopita. Kwa hiyo sisi watu ambao ni watu tunaojua maana ya ustaarabu na mantiki ya ustaarabu, tunajua nini maana ya jambo kama hili. Masuala kama haya hatuji mahakamani kushinda, tunakuja mahakamani kuvindicate katiba. Tunataka katiba iheshimiwe. Kwa hiyo tafsiri zinapotoka zinatusaidia kutoa tashwishi. Kwa hiyo unapokuja kwenye masuala kama haya, ndio maana hatuombi gharama, kwa sababu siji kupata pesa, na kuja kuwajibika kama raia wa Tanzania kutekeleza wajibu wangu wa kikatiba. Na jambo la pili ni kwamba tunapofanya kazi hizi sio uhasi. Kwa hiyo hata wenzetu wa polisi waache kutunyang'anya vyombo vyetu vya kufanyia kazi, hasa RCO wa Mbeya ambaye amejipa jukumu tu la kufrustrate na kuhakikisha kwamba sisi tunaonekana wahalifu. Sisi sio wahalifu, ni raia wema, tumesoma, ni taaluma. Kama mtu anaweza akakupikia hotelini, mimi kazi yangu ni kukupikia vitabu vya sheria na kuleta hoja mahakamani na kuzichakata. Na kama tulivyowaambia, mchakato huu ni wa kisheria. Wenzetu nao wanaoendelea majukwani ni mchakato halali kabisa wa kisheria, yaani msione kama ni wauni. Ndio maana nasema tusitukanane, tuchambue, tubishane kwa hoja, lakini mwisho wa siku tusimame kama Watanzania.
Tunapozungumza swala hili hatuzungumzii kuhusu vyama wala dini, ni swala la Tanzania ijayo, ni swala la Tanganyika ijayo, kwa sababu rasilimali hizi zilikuwepo, akina Nyerere walizikuta, akina Karume walizikuta, hawakuziuza. Sio kwamba tulikuwa hatuna ugumu. Wenzangu tulioishi miaka ya 79 na kusoma mpaka 84, mnaielewa ile Tanzania ambayo hata sabuni ilikuwa shida. Hatukuwahi kufikiria kuuza au kutoa mapande yetu ya ardhi ovyo. Hii ni ardhi, ni dhamana, ni rasilimali tuliopewa na Mungu kwa maslahi yetu, ya watoto wetu, wajukuu, vitukuu na watu watakaokuja miaka 2000 ijayo. Wasije wakaikuta wana Tanzania au Tanganyika landlocked, wakati Mungu alitupa milango ya kuifikia dunia kwenye kila mahali. Niwashukuru wananchi wa Mbeya, mmeonyesha moyo mkuu toka siku ya kwanza, mumefika muda wote, tukikaa wote hapa asubuhi mpaka jioni. Ni jambo kubwa linaloonyesha uzalendo. Kwa hiyo tusiache kufika kwenye milango ya mahakama. Mahakama ndio sehemu pekee unaweza ukamleta rais, unaweza ukamleta waziri mkuu, unaweza ukamleta IGP na mkuu wa majeshi na ukamhoji akajibu maswali yako. Kwa hiyo mahakama ni hekalu la haki. Kufika kwenu hapa kumeonyesha kwamba jambo hili sio la wateja wetu au petition, ni jambo la Watanzania. Tunashukuru kwa wote waliokuwa wakituombea. Kuna watu wametuombea, wametupigia simu za kututia moyo. Tunawaambia kwamba maombi yenu, sala zenu, dua zenu kwa kweli zimekuwa chachu na zimechangia kutufikisha hapa. Sisi kama mawakili tumefanya kile ambacho kwa uwezo wetu, akili zetu na ufahamu wetu tunaamini kwamba it's the best submission we can be, tunachoweza kukifanya kwa shauri lilokuwa mbele ya mahakama. Na tukimaliza hii kazi sisi tunaiachia mahakama, ambayo mahakama nayo inakuwa na utaratibu wake wa kuamua. Na mtu ambaye hajaridhika na kinachoamriwa, utaratibu wake ni kukata rufaa. Tunachotoa sisi ni majibizano ya hoja. Unajua, unapofika mbele ya majaji kila mtu anakuwa na hoja zake na maombi yake. Ukiyawakilisha ndipo majaji watakaa, wataamua, na wakiamua ndio inatolewa uamuzi. Ule uamuzi ndio unasema jambo fulani limeamriwa. Kwa hiyo hata mnapofanya kazi za vyama msichanganye sana siasa kwenye mambo ya kitaaluma. Hata mimi ni mwanasiasa, ni mwanaharakati, ni nini, lakini nikisimama kama mwanasheria, simama kama mwanasheria. Lakini nikishatoka mahakamani, kama ambavyo leo nimemaliza, nitakunja joo langu na bibu, kesho nitaliamsha jukwaani. Ninapoamsha jukwaani, mimi ni Mtanzania.
Mpendwa wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kugonga notification ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Knews24. Hii ni K-News habari.